Mimi nilivyofikishwa hospitali, walionifikisha mimi hospitali sio ndugu zangu. Kwa sababu mimi kule nikuenda kule kutafuta maisha kule, mimi nilikuwa sina ndugu. Alonisaidia mpaka nikaletwa hospitali ni mtu ambaye ni shemeji yangu kistaili fulani, kwa sababu dada yake nilizaaga naye huko, lakini tulikuja kujuana huko kwenye madini kwamba kutoka yeye kuzaliwa ndio akafuatia huyo dada ambaye nilizaa naye mimi. Kwa hiyo tulijuana kule, kwa hiyo yeye ndio ambaye mimi nilikuwa namuuzia madini katika shimo ambalo tulikuwa tunachimba sisi. Kwa hiyo yule bwana yule alikuwa na uwezo sisi wa kutudhamini kwamba akatununulia kiroba cha unga, sijui dagaa, sijui nini, sababu shimo tunaochimba ni refu. Kwa hiyo yule bwana, kwa hiyo sasa yule jamaa yule, yeye pamoja na upendo wake kama shemeji, lakini pia kazi tulikuwa tunampigia yule jamaa alikuwa anatukubali. Kwa hivyo akawa anatudhamini vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku hiyo baada mimi kuleteana na wale jamaa mambo hayo hapo hayo ya kupigana, kuumizana, kutoboana toboana na nini, mwisho wa siku yule jamaa chanzo cha ule ugomvi alikuwa anakijua kwamba wale walikuwa walishindwa kutafuta madini kule polini, wao wakajifanya wao ni wababe, kwamba mtu ambaye ana madini yake wanamkamata wanachukua madini, kwa sababu kule hamna sheria, hakuna polisi, polisi hamna kabisa. Huko kuna mgambo tu wa kijiji upo hapo, na mgambo wenyewe wameshazoeana nao, kwa hiyo wanakuwa kama wao ni wamoja, ushaona bwana. Kwa hiyo aliposema mpelekeni hospitali huyu jamaa, yeye ndo alitoa hela na kila kitu, mimi nikapeleka hospitali. Lakini nilifika hospitali kwa sababu mimi nilikuwa wamenichapa sana, nikawa nimelala kwenye benchi pale. Kwa kwenye benchi akaja sijui ni dokta sijui ni nesi, akauliza bwana vipi bwana, si huyu ni ndugu yetu tumemleta hapa kutokana nini? Huyu anaonekana kichwa chake hakiko sawa kwa sababu amefanya matukio zaidi ya manne, ametoboa mtu mmoja macho mawili, mwingine amemtoboa jicho moja, ametumbukiza watu karibu watano kwenye nani mashimo marefu. Kwa staili anawafunga kamba usiku wamelala, anamfunga kamba mtu miguu, afu anamburuzia kwenye shimo, anamtupia huko. Kwa hiyo inaonekana kama ana kichaa. Kwa hiyo tumemleta hapa apate tiba. Daktari akasema okay, hakuna wasiwasi. Akanifuata. Yale maneno mimi nasikia anayoongea, lakini sasa kutokana na kichapo ambacho kwa amenichapa wale mabwana ni kwa jinsi hata kuzungumza ni kwa siwezi. Kwa hiyo akasemaje, ehe bwana wewe sikiliza bwana, tulia upate tiba, lete mkono. Akanichukua mkono wangu nini, akachukua sindano, tafuta mshipa, sikafunga, akanichoma. Sekunde 5 hazikufika, mimi nikapoteza fahamu. Nikaja kuamka, nikuja kujua kama ni siku ya tatu baada kuamka. Nimeamka picha ya kwanza nikakuta kuna washikaji wawili wamekaa. Wale washikaji mmoja kajifunika shuka, lakini ile shuka ile lina kinyesi. Kajifunika shuka jeupe lakini lina kinyesi. Mwingine naye amechukua shuka ile amejifunga kwenye tumbo hapa, yani kama vile mzazi ambaye ametoka kujifungua sasa anafunga tumbo ili lisiendelee kuwa vile vile kama alivyokuwa na mimba. Kwa amejifunga. Nikamuuliza huyo, nikaangalia wale watu nikaona. Nikamuuliza bwana vipi? Mambo vipi? Majibu anajibu sielewi. Na huyu naye nikimuuliza majibu anajibu sielewi. Maana nikamwona nesi. Nikamfuata. Kaka, habari ya saizi? Akamwambia safi. Mambo vipi? Unaona hapa wapi nipo? Sema hapo pa hospitali, wodi ya vichaa. Wodi ya vichaa eh. Nani amenileta hapa? Amekuleta ndugu zako. Amenileta ndugu zangu. Ndugu zangu amenileta mimi hapa. Wamekuleta, wamesema wewe ni mwehu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kukutibia wewe, wewe hapa uko hospitali, kuwa na amani. Sikumuelewa vizuri. Nikainuka nikamfuata nesi mwingine, nikamuuliza, akanijibu majibu yale yale. Akaniambia wewe umeletwa siku 3 zilizopita. Ndio nikajua kumbe nilizimika siku 3. Uliletwa siku 3 zilizopita na ndugu zako, wamekuleta hapa upate huduma, upate tiba, upone urudi zako nyumbani. Kwa hiyo wewe hapo ni mwehu. Yaani jibu sahihi, wewe ni mwehu. Mimi mwehu. Sasa namuomba dokta. Ya dokta yule pale nani. Lakini hao manesi na hao madaktari, ile hospitali ya ile wodi ya vichaa iko hivi. Yaani ofisi zipo kule, ili eneo kubwa ambalo tunakaa sisi. Alafu wodi tunazokaa zipo huku kushoto.
Lakini kule wale ili wafike huku kwetu kuna geti ambalo wanatakiwa waingilie ndio waje huku kwetu. Kwa hiyo ile geti lile linafungwa. Kwa leo tunaongea nao wakiwa nyuma ya vyuma, yani kama vile jela. Unaona, kwa sababu watu wenyewe wanahudumia si vichaa. Kwa hiyo hawezi kuongea na mtu hapa na hapa ile akiwa mmoja, labda wewe watano, wanne ndio anaweza kuongea na mtu kwamba ukifanya chochote anaweza wakakudhibiti. Unaona bwana, nikamfuata pale dokta. Habari ya sasa hivi. Sasa umeamka? Kaambia yeye nimeamka. Bwana wewe, kabla hujaniuliza maswali yako, najua unachotaka kuniuliza. Wewe umeletwa na ndugu zako hapa uje upate tiba hapa, ni sehemu sahihi, ni sehemu salama, kwa hiyo ondoa wasiwasi, utatibiwa hapa. Mimi kweli naambia ndugu zako amekuleta. Okay, basi. Dokta, mimi naomba unisaidie bwana, mimi sio kichaa. Akaniambia okay, mimi nitakusaidia. Lakini tupo kwenye kuangalia, uko chini ya uangalizi, kwa hiyo tutakuangalia maendeleo yako. Sisi hatuwezi kukulazimisha kukung'ang'aniza kukaa humu. Maendeleo yako ndio yatakao tufanya sisi tukue. Sawa. Kaudi nikakaa pale. Sijaelewa. Ghafla akatokea mshikaji mmoja, nilikuja kumjua anaitwa Bruno, naye ni mwehu, lakini yeye ukichaa wake anakuwaga huwa yeye kila saa anakuwa yupo kimya tu, aongee na mtu. Unaona bwana. Mara chache sana kuongea ongea na mtu. Kwa hiyo akanifuata pale. Nikamsalimia, akaitikia, nikawa nikimsemesha yeye kanyamaza. Akatokea kuwa rafiki yangu kwa staili hizo hizo. Sasa mimi yale majibu niliyojibiwa kama mimi chizi nimeletwa na ndugu zangu, mimi sikukubaliana nayo. Kwa hiyo nikaona hawa, ngoja mimi niwaonyeshe kama mimi sio chizi. Ndani mle kuna miundombinu labda ya maji, masinki nini nini, kunawia kufanyaje. Nilichokifanya mimi nikaanza kuvunja masinki. Nikavunja masinki ya mle wodini, nikabomoa bomba, nikang'oa koki, maji yakamwagika, yakajaa maji. Watu wakapiga makelele, wakaja madaktari. Kuja kule madaktari. Ile hospitali iko karibu na magereza. Jela pale Songea pale iko karibu na hospitali. Wakaja nani madaktari. Kuja madaktari pale. Kwa nini unafanya hivi? Mimi sema mimi kichaa, mimi sio kichaa, niwaambia okay. Wakanikamata. Kunikamata. Mwanzo siku za kwanza walikuwa wakinikamata wanataka kunichoma sindano, wanatoa nguo pale wanapotaka kuchoma sindano wananichoma. Lakini siku za mbele zilipokuwa zinaendelea zile fujo nilizokuwa nikifanya, wakawa wakinikamata hivyo hivyo nilivyovaa, kama ni suruali ni pensi, wanachoma hapo juu ya suruali njwe, sindano ya kwanza wanaiacha hapo, wanachoma nyingine ndwe, wanaiacha hapo, wanachoma nyingine ndwe, labda tatu. Alafu ndio wanasukuma dawa. Hii ya kwanza wanasukuma dawa yote imeisha, wanasukuma na hii, wanasukuma na hii. Sekunde tano nyingi mimi nazimika. Nizimika pale. Nikija nikiamka najikuta nipo kitandani. Labda siku ya pili au ya tatu. Nikiamka nafanya tena vile vile kama juzi. Mwaga mavyakula nini, watu awali chakula nimekimwaga. Sasa kuna mgonjwa mmoja alikuwa anajifanya yeye mwanamuziki, yeye wa kufoka foka. Huyo mshikaji kwenye matatizo yangu mimi niliyokuwa nayo pale, huyo mshikaji nilitokea kumchukia kuliko kitu chochote. Vile anavyoimba imba. Kwa sababu akiimba imba wale watu walikuja kuangalia ndugu zao wanakaa kwenye chuma yale kama fence, wanatuangalia wanakuwa wanatushangaa. Vichaa wale, vichaa wale. Hasa kitendo kile cha kusema wale vichaa wale, mimi kilikuwa kinaniuma mno. Kwa hiyo jamaa yule nikawa namkemea, saa nyingine nampiga makofi. Sasa kuna dokta mmoja alitokea kunichukia tu yule dokta. Siku hiyo yule dokta kumbe amekaa kwenye ofisi yake pale, lakini anatuona. Yule jamaa alikuwa anakunywa chai. Anaimba imba alafu anakunywa chai. Nikamnyatia, nikampiga bonge la teke, yani nikamchanganya kikombe na mdomo wake nikampiga. Kwa hiyo na kile kichwa kile kapiga kwenye ukuta, kile kikombe kavunjika, akapasuka. Dokta akasema, "Ah, kila siku nilikuwa nasikia kama wewe tabia zako, leo nimekuona mwenyewe live, subiri." Akaenda akawaambia wenzie, wakaja wakafungua mageti, wakaja. Choma masindano, choma masindano. Ile nani bomba la sindano lile bomba lile sijui ni cc 3, sijui cc 4, sijui, analijaza mpaka juu. Anasukuma yote, alafu Mabomba matatu. Mimi nasimika. Kija nikiamka yale yale. Siku hiyo kuna wodi ya wanaume na kuna wodi ya wanawake. Sasa usiku aliletwa dada. Mimi wakati huo nilikuwa nilizimishwa. Akaletwa dada. Msichana mzuri tu. Akawa yuko wodi ya wanawake. Kumbe ile wodi walisahau kufunga. Kuna kufuli pale. Yule dada akafungua. Kufungua. Sisi kwenye wodi zetu tunafungua milango. Sisi kwenye wodi zetu tunafungua milango. Tusangine tutakuja kama kupunga upepo hapa kwenye ile eneo letu, lakini hatuwezi kutoka kwenda kwingine. Yani unatoka wodini unakuja hapa kupunga upepo. Sasa kuna wagonjwa wengine walikuwa wako hapa. Kwa hiyo dada alipotoka kule akaja huku kwa wanaume hapa. Kutana na wanaume hapa. Bwana kutana na wanaume hapa. Yule dada ni kichaa chake sijui vipi na hao nao vichaa vile vile. Wakamkamata yule dada bwana. Yule dada wakaanza kumfanya mapenzi naye, yani kumbaka. Walimbaka karibu watu sijui 9 sijui 8 sijui.
Humo humo ndani ya wodi
Humo humo kwenye compound ile. Wodi zipo kama hivyo. Wodi zipo kama hivi. Yani wodi iko hivi square. Kule maofisi, sawa? Huku na wadi na huku na wadi. Sawa? Huku nyuma huku kuna ukuta, alafu kuna mlango. Kwenye mlango nyuma sasa ndio kuna wadi ya wanawake. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo kwenye wadi ya wanawake ule mlango ulikuwa wa kufunga kama ule pale. Wa chuma ule wa kufunga na kufuli. Kwa hiyo yule dada alifanya hivi mlango akaja kuja hapa kwenye hii sehemu ambayo ndio tunakula pale. Saa nyingine ndio tunafanywa labda vipimo, kwa sababu vipimo vya madaktari ili wakujua kama uko sawa, kuna maswali wanakuuliza, au sio bwana? Kwa hiyo hilo eneo tunakaga. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wamekaa kwenye eneo. Kwa hiyo yule dada alipokuja pale, kwa sababu mwenye hajitambui akili ziko namna gani, wale jamaa nao akili zao zimekuja kwamba wamfanye naye mapenzi yule dada. Kwa hiyo dada kutokana na yeye, kwa hiyo akawa anafanywa na huyu, anafanywa na huyu, anafanywa na huyu, anafanywa na huyu, anafanywa.
wanamgombania.
Asubuhi sasa kulipokucha, tulipoamka tumekuja kunywa chai hapa sasa.
Wewe hapo hujashiriki.
Mi ndio nilikuwa nimezimishwa, yani kama asubuhi yake ndio napata fahamu sasa. Kwa hiyo tukio hili mimi sijaliona wala sikushiriki. Asubuhi sasa tumeletwa huko kwenye chai. Daktari mkuu anasema hivi, jana nyinyi mmemfanyia kitendo kibaya yule mtoto wa kike, palienda palirudi, kwa nini mmefanya vile hivi na hivi na hivi na hivi? Na wewe Mohamed ulikuwepo? Mimi daktari. Kuna daktari mmoja alikuwa anaitwa Nyoni, kitu kama hicho. Nyoni kama sikosei. Nyoni. Akasema nani Mohamed alikuwa kwenye adhabu. Yeye leo ndio asubuhi ndio amepata fahamu. Yaani Mohamed bado anafanya nani? Vurugu. Anasema yeye juzi alifanya vurugu. Okay. Sawa. Kwa hiyo Mohamed hajakuwepo. Alikuwepo fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani. Nani dokta, kwa nini mlango kule nani alipompeleka ule, kwa nini kufunga mlango? Sijui alikuwa sijui dokta gani ambaye saizi hayupo shift, yeye ndio ambaye okay, hiyo tutaliongelea huko. Basi. Kumbe jana kumetokea kitendo hichi na hichi na hichi. Mimi naongea na yule mshikaji wangu. Mshikaji wangu alikuwa anaitwa nani? Bruno, alikuwa anaitwa Bruno. Bruno. Kaambia Bruno, kwa jana kutoka hivi na hivi na hivi. Bruno akaitikia tu, hakuendelea kuongea kwa sababu huwa hapendi kuongea mwenyewe yuko hivyo. Basi. Tumekunywa chai pale, tupumzika pumzika kama saa 5 hivi. Yule binti ametoka tena kule kwenye nani? Kwenye wodi yao kule, amekuja huku. Kuja huku, madaktari wanamuona anapokuja na sisi tumekaa huko. Yule dada alipokuja moja kwa moja kanifuata mimi. Kunifuata mimi, mimi nilikuwa nimesimama. Kunifuata mimi akanikumbatia. Kama kuhagi, kukumbatia. Okay, mimi nikawa nimemkumbatia na mkono mmoja. Yeye akawa anataka tu tukutane, kukutanisha midomo baina ya mdomo wake na mdomo wangu mimi. Mimi nikawa sitaki. Lakini nikawa nampizi tu kistaarabu tu bwana, usifanye hivyo bwana, si wagonjwa hivi na hivi na hivi na hivi. Madaktari kule wanaona kule. Nikasikia daktari kule, Mohamed, Njoo na huyo mpenzi wako, njoo naye hapa. Nikamwambia mimi sio mpenzi wangu. Huyu mgonjwa tu kama mimi. Njoo naye hapa. Kuna naye pale. Eti wewe huyu mpenzi wako? Nampenda, nampenda. Wakatuuliza maswali, lakini yale maswali wanatuuliza ni kwamba wanaangalia huyu ana akili au vipi hivyo, yani kama hivyo. Basi akaitwa nesi wa kike akamchukua yule dada akamwambia amrudishe wodi yake. Yule dada akawa hataki, anataka mimi ndo nimpeleke. Basi kwa daktari akasema peleke. Akaitwa na nesi mwingine akamwambia huyu akimpeleka akifika kule mchomeni sindano huyu apumzike, kwa sababu anasumbua sana. Mambo aliyofanyiwa jana tena leo tena anaanza kusumbua, mchomeni sindano alale. Haya. Basi nikaenda naye, amenikumbatia kama vile bwana yake vile. Nikaenda naye tukafika kwenye wodi yake ambayo yeye ndo ana nani mule nani, daktari akaniambiaje, mkamate mikono mchome sindano. Unaona bwana. Yule dada mimi sikumkamata, nikamwambiaje, mimi na wewe tunataka tuchomwe sindano, ngoja nianze kuchomwa mimi afu uchomwe na wewe. Akasema mimi sitaki kuchomwa sindano, mimi sitaki kuchomwa sindano. Unataka nini? Mimi nataka mimi na wewe tulale. Akamwambia nataka tulale. Kaambia twende tulale. Nikaanza mimi kulala naye alivolala mimi nikamgeuka, nikamshika mikono yake nikamkalia kwenye, nikamgeuza mikono yake nikaleta nyuma nikamkalia mgongoni. Sheria bwana. Dokta akapata nafasi akamchoma sindano. Sekunde tatu nyingi mchoma ile sindano. Yaani nikigusa damu tu na wewe umeisha. Mimi akatulia pale. Yule dokta mwingine tu Mbawala yule. Yule Mbawala akaniambia hivi, wewe Mohamed sikiliza. Bruno unamjua Bruno? Nikamwambia Bruno namjua, rafiki yangu. Akaniambia Bruno anatusumbua sana. Sio, nielewa? Bruno anatusumbua na wewe pia unatusumbua. Lakini sisi kama sisi wewe tuna uwezo wa kukuua, alafu sisi tunaandika tu. Mwehu mgonjwa huyu hivi na hivi na hivi na hivi, hamna mtu kutuuliza. Sawa, kwa hiyo tulia. Sawa. Mpaka siku ya kwanza, siku ya pili kuna mshikaji aliletwa, lakini mbavu, ana mbavu kishenzi, aliletwa na mama yake na baadhi ya ndugu zake akiwa amefungwa kamba. Saa 2 nakumbuka kama usiku, nikafungwa kamba kaletwa pale. Yule jamaa dokta akasemaje, mfungueni kamba. Akawaambia wale, mfungueni kamba. Bwana anafanya fujo. Akamwambia mfungueni. Hapa akashafika, mfungueni kamba. Bwana yule akafunguliwa kamba. Sisi tumekaa kwa pembeni. Yupo tumbo wazi, kavaa suruali nyeusi, hana viatu. Na nyinyi vipi, mbona mnaangalia angalia? Akamfuata mtu wa kwanza akampa bonge la kibao. Akampiga mwingine kibao. Nani Bruno akasemaje? Vipi bwana, mbona unawapiga piga wenzako? Lakini Bruno aliposema vile, yule jamaa yule hakumjua mtu alosema, ila akasikia. Nani anasema? Nani anasema? Akajua mimi ndo nimesema, akanifuata mimi. Nifuata mimi. Akaniwasha kibao. Sasa kile kibao wakati kaniwasha, yani kabla hata hajarudisha mkono, Bruno akamwahi, akamkamata. Mkamata. Bruno akampiga yule jamaa bichwa la mdomo. Ile bichwa likampeleka yule jamaa akapiga kwenye ukuta na kichogo, akaanguka chini. Akaantoka damu puani. Bruno akawa anampiga kila anapoambiwa na dokta. Bruno acha Bruno, Bruno apiga. Alipomaliza pale akawafuata wale wa ndugu zake yule waliomleta. Kwa sababu wakati anadundwa mama yake akasemaje? Mwanangu jamani, mwanangu jamani. Madaktari akasemaje? Alipokuwa anapiga wenzake, mbona ulikuwa usemi? Sasa anapigwa yeye ndio anaanza kusema. Mwache hapa, akakutana na wenzie, ngoja wamnyoshe. Sasa wao kwa vile wako kwenye vyuma kwa kule, Bruno akawafuata, lakini wale wako kwa kule, akawa anawatukana. Sasa bwana, anawatukana. Kumbe mfukoni Bruno alikuwa na nani? Misumari midogo midogo ile sijui nani robo inchi sijui ile alikuwa nao mfukoni, kumbe akaitoa ile misumari akamwagia nani Yule mama yule. Bwana. Mama kwa vile ni usiku, yule mama hakuona nini kinamjia. Kwa hiyo ile misumari kamchoma choma, uzuri tu kumchoma kwenye macho. Basi pale sisi tukafungiwa ndani, tukarudishwa ndani. Yule jamaa yule baadaye tukaletwa naye wodini kwetu. Baadaye yule jamaa akaanza kulia kulia, akawa anaomba samahani, jamani nisameheni, nisameheni mimi, yani kama akili imerudi. Jamani nisameheni mimi bana, mambo niliyofanya jamani, mimi ndugu zangu hivi na hivi na hivi. Poa. Akatokea mimi kunipenda. Kumbe yule jamaa yule mjomba yake ni nani, ni magereza mmoja ambaye alikuwa na nyota mbili. Yule magereza, kwa sababu ile hospitali karibu na magereza, ukileta fujo wanaenda kuchukua magereza. Kwa magereza wanakuja na marungu, wanakunyoosha mpaka unakaa sawa. Kwa hiyo yule magereza alikuwa kila akija akiniona mimi nilivyotulia ananipenda sana yule jamaa. Sasa siku hiyo akaja usiku. Yule nani yuko wapi yule nani? Mpaka jina langu akawa analijua. Yule Mohamed yuko wapi? Yule Mohamed, umeona huyu? Huyu mtoto wa dada yangu mimi. Kwa hiyo huyu nakukabidhi wewe, wewe ndio utakuwa unamchunga huyu, utakuwa unamwangalia nani usalama wake na kila kitu. Sawa baba. Chochote ambacho atakorofisha, atafanyaje, wewe sema naye kwa sababu mwenyewe anakukubali sana. Kaambia sawa, hana wasiwasi. Kwa hiyo akiletewa chakula yule, mimi sina ndugu kule. Akiletewa chakula yule, ndio kipo chakula cha hospitali, lakini chakula cha hospitali ni hicho hicho tu, yani akibadiliki, afu hakina hadhi ile ya kusema kwamba hichi binadamu ukala ukalizika. Unanielewa? Basi mama yake akawa akipika chakula, anapika chakula, anatenganisha cha yule mwanae alikuwa anaitwa Frenki, cha Frenki na cha kwangu mimi, hivyo kanaye vizuri tu. Unaona bwana. Sasa siku kama tatu hivi Bruno simuoni. Unaona bwana. Na siku hiyo mimi nilifanya fujo kwenye chakula, kuna mtu alinizingua. Yule mtu usiku wa kuamkia siku hiyo alikuwa kavaa jaketi lakini limetuna jaketi lake. Kwa jaketi ana nini? Unaona bwana. Nikamvizia ile jaketi lake ile, nikalifungua zipu fyap. Kulifungua zipu ile jaketi, ana vipande vya vioo, yani vya ncha kali, vioo vile. Vioo yani hivi vioo hivi hivi vya kujitizamia hivi, lakini vina ncha. Ameviweka kwenye nani? Kwenye ile jaketi lake, yani ni silaha zake zile. Unaona bwana. Mtu anomzingua basi atamvizia usiku, anamfanyia hivyo. Unaona bwana. Usiku anamfanyia hivyo. Alikuwa huyo na mshikaji mwingine ambaye yeye nani usiku mchana nyinyi mkiwa kule nje kule, yeye anajifanya yeye hana uwezo wa kutoka kule nje kwenda kupumzika. Nyinyi mkiwa kule nje, yeye anatembea na magoti chini ili kwenye madirisha msimuone. Anatembea anaenda kwenye sehemu ya watu kwenye wale kuweka vyakula vyao, anachukua vyakula vyao anakula, shuka sijui nini, anaiba nini. Unaona bwana. Sasa mimi baada kwa Frank Simoni nikamuuliza doctor, Frank yuko wapi? Akamwambia siku ambayo nilifanya fujo nilipigana na huyo jamaa. Akaambia Mohamed, ngoja nikwambie, Frank nani Bruno tumemuua. Bruno tumemuua. Tumemuua kwa sababu ni msumbufu. Na wewe tunakuua kwa sababu ni msumbufu. Tunakuua, tunaandika imeisha. Kwa hiyo Mohamed, juzi tulikuchukua tukaenda kukupima vipimo vyote. Ukimwi una tabia kukimbilia kwenye kichwa, kwenye ubongo. Tumekupima vipimo vyote, huna ukimwi, huna chochote, yani uko vizuri tu. Vumilia, utibiwe, utoke urudi zako kwenu. Sawa sawa.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa Yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.